Baba kidogo tu jamani, kidogo. Jambo tu. Mama, usitukimbie sisi tutako. Kidogo tu. Tumsifu Kristo.
Acha nikakufikiria.
Mapendo ya leo la kwanza imetoka wapi? Karibu somo la kwanza. Au tubadilishe swali. Injili yetu leo imetoka wapi?
Yohana.
Yohana. Bwana, somo letu la kwanza leo linatoka katika kitabu gani?
Somo la kwanza.
Bwana, baba yetu kashinda bwana. Bwana sisi tunakupa tano tu. Kwa pia somo la pili limetoka wapi?
Waefeso.
Waefeso. Waefeso, somo la pili limetoka wapi? Hujui tena mbona bado habari. Na swali hapa. Swali linaitwa nani?
Naitwa Luciana Gabriel.
Bwana, sisi na swali langu. Askofu Patrick Bwakila ni askofu wa jimbo gani?
Parokia ya Mtakatifu Yohana Mungu.
Na Askofu Patrick Bwakila si askofu, ni baba paroko.
Ni padri.
Dada umekosa. Bwana moja kwa moja. Tupo na dada hapa, ni mjasiriamali wa kanisa. Watu wananikimbia leo. Okay. Tunataka tujue somo la pili limetoka. Kuna kichwa kidogo hivi. Tunaendelea na mahojiano yetu ya parokiani hapa. Tupo na dada mwingine hapa. Dada, tumsifu Yesu Kristo. Nataka tujue Askofu Patrick Bwakila ni askofu wa jimbo gani? Kuna kichwa basi. La pili leo limetoka wapi?
Somo la pili. Somo la pili sijasikia.
Kuna kichwa, kuna kichwa, kuna kichwa kidogo basi. Kuna kichwa.
Ukiniambia injili nitajua.
Kuna kichwa, somo ni la pili tu.
Nipe injili.
Somo ni la pili. Bwana, tunajue somo la kwanza limetoka wapi? Bwana, watu wanatukimbia bwana. Leo mchaka mchaka tunatafuta watu. Mabinti tupo na wadada hapa. Tumsifu Kristo. Bwana, tuna challenge yetu inaitwa Bible Listen. Kwa majina yetu nani bwana? Nataka tujue somo la kwanza limetoka wapi? Mimi na swali langu hapa. Swali letu tunasema hivi, Askofu Patrick Bwakila ni askofu wa jimbo gani? Bwana, mama amepata. Nashukuru sana. Tunaendelea leo cheka kwa tupo na dada hapo. Dada, habari? Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina anaitwa nani? Sogope. Kwa majina anaitwa nani? Kwa majina anaitwa nani? Unajua tupo live YouTube hapa. Kwa majina anaitwa nani? Watu wanakuona, wengine wanakuona huko. Kwa majina anaitwa nani? I'm serious. Kwa majina anaitwa nani? Kwa sababu matatizo kipindi chetu kinaitwa challenge yetu inaitwa Bible Listen, sawa? Yaani unasikiza Biblia tu kanisani. Mbona kimbia dada? Bwana, watu wana tumsifu Yesu Kristo.
Kelele amina.
Bwana, amependeza kwanza.
Asante.
Sisi kama vijana tuna challenge yetu inaitwa Bible Listen. Tunataka tujue injili yetu ya leo imetoka wapi. Kuna kichwa mama, kuna kichwa,
Mambo mengi natoka kwenye mahesabu ya Rabbi nishasahau.
kuna kichwa. Kuna kichwa hiki. Kidogo tu. Bwana, tunashukuru. Yetu leo imetoka wapi?
Injili imetoka Yohane 6 mstari wa 60 hadi 69.
Bwana kapata bwana, tunampa zawadi yake ya rozari hapa. Bwana, hii ndio zawadi yako umejishindia. Karibu tena.
Asante.
Bwana, pili imetoka wapi? Mheshimiwa mimi. Umekosea. Kuna kichwa, kuna kichwa. Kuna kichwa basi. Kuna kichwa. Tunapata limetoka wapi?
Somo la kwanza. Oh, Mungu wangu nimesahau.
Kuna kichwa, kuna kichwa. Watu tunaendelea bwana, tushapatikana. Tunaendelea na watu wengi. Yetu leo imetoka wapi?
Kutoka Yohana Amini sura ya 6 mstari wa
Bwana amepata sawa, ana zawadi yake hapa, tunampa rozari hii hapa. Dada mwingine sana kwa kusikiliza somo letu. Karibu sana. Leo tumsifu Yesu Kristo. Unajua unaitwa nani?
Majina naitwa Angel Charles.
Kutoka wapi?
Tongozeni mpaka mwisho wa dunia.
Injili leo imetoka wapi? Kuna kichwa, kuna kichwa, kuna kichwa. Bwana, leo watu wamepatikana.
Mama, hongera sana. Hongera kwa kusikiliza. Yetu ya leo imetoka wapi?
Injili yetu ya leo.
Kuna kichwa, kuna kichwa, kuna kichwa, kuna kichwa mzee. Kuna kichwa. Moja tu, somo letu la kwanza limetoka wapi?
Somo la kwanza limetoka katika kitabu cha Nabii Yoshua.
Bwana umepata mzee wangu.
Amina, asante sana.
Asante sana kushiriki.
Asante sana, barikiwe.
Letu la kwanza leo limetoka wapi?
Somo letu la kwanza leo lilitoka katika kitabu cha Yoshua 6.
Bwana mzee amepata bwana. Hawa wazee wa kanisa hawa hawafeli. Bado nashukuru kushiriki bwana.
Asante.
Asante sana, kazi njema. Asante. Tumsifu Yesu Kristo. Mbona unakimbia jamani? Leo watu wanatukimbia sana leo. Bwana, swali letu ni hivi, somo letu la kwanza limetoka katika kitabu gani? Dogo tu. Tunataka kujua somo letu la pili limetoka katika kitabu gani? Kuna kichwa bwana. Kuna kichwa. Kama hujui kuna kichwa. Kuna kichwa. Leo somo la pili limetoka katika kitabu cha nani?
Somo la pili limetoka kwenye kitabu cha nani au kitabu gani?
Kitabu gani?
Sikumbuki, lakini nakumbuka yale ambayo yamezungumzwa kwenye hilo somo.
Basi kuna kichwa bwana. Naomba kwenye kichwa.
Kichwa kipi?
Kichwa chako. Somo la kwanza limetoka katika kitabu gani? Bwana, tunakushukuru kwa kushiriki.
Sawa. Nakutakia baada kwa kwanza. Mambo yashakuwa mengi.
Bwana, somo la pili limetoka kitabu gani?
Somo la pili limetoka kitabu cha Efeso.
Zawadi yako ya rozari hapa, unajisikiaje kwanza?
Nasikia furaha sana.
Bwana, hii ndio zawadi yako.
Asante, ubarikiwe sana.
Asante sana.
Asante, asante, asante.
Karibu tena. Kama geu kidogo huko watu wakuone. Kwa majina unaitwa nani?
Sarafina Mtui.
Bwana, sisi na kipindi chetu kinaitwa Bible Listen. Sawa eh? Na tuna zawadi yetu hapa. Unaweza kutajia injili imetoka wapi?
Injili ya leo, injili ya nini?
Injili yetu ya leo.
Injili ya Yohana 6:60 hadi 69.
Yohana ngapi? Bwana, dada amepata eh? Tunaweza kumpa zawadi yetu hapa Rozari. Asante sana.
Asante.
Na swala la kizushi. Askofu Patrick na askofu wa jimbo gani?
Sio askofu, ni padre.
Kwa wapi?
Parokia Mtakatifu Yohana.
Bwana, tunashukuru kwa kipindi chetu cha leo. Tunaaga kwa namna hiyo, tunaaga hapa nyuma ya kamera tulikuwa na Benjamin na assistant wake Brother Nathan. Kwa majina yetu Donatus. Tukutane next Sunday. Asanteni sana. Tunapata injili yetu. Kwa hiyo atakuwa mshindi wetu wa kwanza wa kupata rozari. Sawa eh? Karibu bwana.
Asante sana. Mbarikiwe.
Tunakupatia rozari yako hii hapa. Hongera sana. Wazao washabarikiwa.
Asante sana.